Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Performance ya wanamuziki inakuwa day by day, licha ya watu kuwa wanaona baadhi ya wanamuziki ndo wanafanya tu vizuri, lakini sasa hivi imekuwa kwa wanamuziki wengi wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania wameanza kufanya vizuri zaidi. I mean, wanaendelea kufanya vizuri, sio kwamba ndo wameanza leo, wanaendelea kufanya vizuri zaidi katika utungaji wa nyimbo pamoja na videos. Watu wengine wanasema kwamba sasa hivi watu wanatunga nyimbo za ajabu, lakini ndio vitu ambavyo viko sokoni. Ukiangalia wadau wengi wa Bongo Flava au wa muziki ni vijana kwa asilimia kubwa, na vijana ndo watu wanaelewa hizi nyimbo ambazo zinaimbwa sasa hivi. Maneno kidogo then mdundo unaendelea. So watu wana question, lakini kwa asilimia kubwa watu ndo wana vibe na nyimbo hizo sasa hivi. Kama unakumbuka Ameyatimba ambayo aliimba Billnass pamoja na Whozu, this time imefanywa remix pamoja na Mbosso. Wametoa video ambayo tayari inapatikana katika mitandao ya kijamii sasa hivi. Nimepita tu kwa ukurasa wa Whozu ambao amepost hiyo video, na mpaka sasa hivi kwa takwimu ambazo zinaeleza hapo watu takriban 14,467 wamesha view. Ukiangalia ni 2 hours tu ndo imepita baada ya hiyo video kuwa posted katika hii mitandao ya kijamii, na comment almost 211 zikisifia video ambayo imefanyika pamoja na mtu ambaye aliongezwa kwenye nyimbo hiyo. Mara ya kwanza iliimbwa na Billnass pamoja na Whozu, and this time wakamuongeza Mbosso kwenye hiyo nyimbo, and Mbosso ameua 100% kwa sababu huo uhusika wa Ameyatimba ni 100%. Ukiona pale kuna mtu anamfanyia vitu vya kikubwa, pamoja na kuna clip inaonyesha, I mean kuna kipande kinaonyesha anafanya vile vitu, and I think watu wengi ndo wamekubali au wamefurahia hapo kwa sababu amevaa uhusika asilimia 100. Lakini back to Billnass, ni mwimba rap and watu wengi wana question kwa sasa hivi kwamba yes anafanya vizuri, lakini kwenye upande wa rap ni kama amepotea, kwamba anaimba amapiano. Amapiano isn't a rap thing. Yani watu wanaamini rap ni inafanyika rap kama rap, lakini rap kwenye amapiano it is not the same thing. How do you see Billnass performance yake? Ya kwamba anafanya vizuri, lakini we pia unaona ni moja wa watu ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa hip hop, au tumemtoa kwenye upande wa hip hop amebaki katika upande wa Bongo Flava kama ambavyo amefanya? Na kuachia video ya kwake Billnass pamoja na Whozu Fet Mbosso ambaye umemshirikisha kwa sasa hivi, alafu na wewe uniambie ujumbe ambao umeupata huko, lakini pia na performance ya Billnass kwenye swala zima, ni bado amebaki kwenye swala la kurap au amepotea tumweke kama msanii tu wa Bongo Flava kama ambavyo wengine wapo?
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.